Anatenda kazi pamoja na wanaomwamini. Na ndio maana juu jana tumeongelea tukasema katika kitabu cha Isaya 52:1-2 anasema, inuka e binti Sayuni, JIKUNG'UTE mavumbi yako, umeuzwa bure, utanunuliwa bila pesa. Mungu ameona umeuzwa bure kwenye madeni. Mungu ameona umeuzwa bure kwenye hiyo familia. Mungu anaona mapepo yanavyokusonga. Mungu anaona uchawi unavyokusonga, lakini anasema wewe ndio nimewekeza ndani yako. Haujanielewa? Amewekeza ndani yako. Jivike nguvu zako, jivike nguvu zako. Uliuzwa bure, utanunuliwa bila pesa. Habari ya kuinuka na kujikumuta hayo madeni, habari ya kuinuka na kujikumuta hayo mavumbi ni ya kwako. JIKUNG'UTE mavumbi yako, jivike mavazi yako. Be smart now. Go through what I told you. Go through your vision. Don't focus on what I'm telling you. Nenda JIKUNG'UTE hayo maneno aliyokuambia. Nenda JIKUNG'UTE hiyo aibu aliyokuambia. Nenda JIKUNG'UTE mavumbi aliyokuambia. Hayo nguo ulizovaa sizo ninazotaka. Hizo nguo za madeni sizo ninazotaka. Nimeweka zaidi ya hizo unazovaa. Nimeweka zaidi ya hapo ulipo. JIKUNG'UTE leo. Nenda kwa jina la Yesu. Ilikuwa ni rahisi. Mungu ameona watu wake wameuzwa bure. Angesema wameuzwa bure na ninawanunua bure, ikaishia hapo. Pamoja na kukununua bure, there is something you have to do. Na ndio maana Waefeso 3:20 anasemaje? Atukuzwe Mungu atendaye mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, tulipoisukuma Mungu atupe mtoto, ametupa watoto. Tulipoisukuma Mungu atupe biashara, ametupa biashara na wafanyabiashara wengine. Tulipoisukuma Mungu atupe nyumba, ametupa nyumba za kwetu na za kupangisha. Tulipoisukuma Mungu atupe gari, akatupa magari. Kwa nini? Kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hawezi kutenda yeye aseme wa nimekuja kutenda. No, atakupa maarifa, atakupa akili, atafungua ufahamu, atakuambia pita hapa, nenda pale, kafanye biashara hii. Ukiwa katikati ya biashara nitaleta wateja. Ukiwa katikati ya huduma nitakuinua hapo. Ukipita hapa, ukianza kulima pale, nitasababisha mazao yaje. Ndio maana alimwambia una nini mkononi? Angeweza kabisa kumuinua, kumponya, kumsaidia, kumletea, ikizingatiwa tangu akiwa tumboni mwa mama yake alimjua, tena amemfanya kuwa nabii. Lakini why are you questioning? Una nini mkononi? Una nini mkononi? Unaona nini? Mungu anakwenda na wenye vision. Unaona nini? Ukiona kushindwa, kushindwa kunakuwa fungu lako. Ukiona kushinda, kushinda kunakuwa fungu lako. Kuna mtu naongea naye, kuna mtu nasema naye, hakikisha unaona nguvu zaidi ya shida. Ni kweli wamekuzunguka, lakini wako kwa ajili ya shauri la Bwana. Ni kweli wamesimama wengi, lakini kwa shauri la Bwana wataangamia. Haleluya! Pamoja na wote kuinuka juu yako, usimpoteze Mungu wako.